Leo tumekutana hapa tukikanusha haya mambo yalifanyika jana, na tukiwa tunaendorse political leader wetu Bwana Mwenda Thuranira. Huyu ndio ule ambaye tumeweza kuwekelea mikono kama jamii ili aweze kutufanyia bargaining katika serikali yetu ya national na hata ya county, kama iko na masikio isikie, ili jamii yetu iweze kupata maendeleo. Kwa hivyo yangu yale nataka kusema ya mwisho niseme Kayole kama hata keti na jamii, na tangu achaguliwe hajawahi keti na jamii ya Wameru ili hata siku moja awaambie maendeleo ndio haya. Tumeona hawa watu wake, hawa ndibagi wake wanawekanga hapa. Tunaona anawaita Nanyuki, anawaita Nairobi, anawaita Serepagi. Kwa hivyo sura ni zile zile, ndio anahisi kuzungukana nao kwa sababu ni staff wao wake na wake zao na wale watu ambao wameahidiwa mambo ya contract. Kwa hivyo ndio wale mnaona wako pale kwa media na ukanjeli mambo ya community, lakini sisi leo hii tumesema Kayole mahali ambao huko usikie ni one term, kama kwa sababu hakuna maendeleo ambayo inaendelea katika kaunti yetu ya Isiolo.
Mimi ni mkaaji wa Isiolo. Siku ya leo niko na furaha kubwa na tena siku ya leo nimekasirika sana. Nikuje kwa furaha. Siku ya leo Wameru wamepata political leader ambaye ni Mwenda Thuranira. Mnafurahia? Mmekubali nyote? Tuko na Mwenda Thuranira ambaye atakuwa anatutetea, tutakuwa tunaambia mambo yetu, hatutakuwa tunakuja kwa press. Ni Mwenda Thuranira atakuwa anakuja. Na kwa nini tumechagua Mwenda Thuranira? Kwa sababu 2022 tuliona ile mambo yote alitufanyia. Alisomesha watu, akashonea watoto school uniform, wenye wakuwa na viatu wakapata, wenye walikuwa na wagonjwa anaenda kuwaona hospitali. Hata kuna mtoto alikuwa mgonjwa sana akatupeleka mpaka Kijabe kuona msichana ambaye alikuwa amevunjika mguu. Mwenda amesaidia watu wengi. Personally nimesaidika kutoka kwake.
Majina yangu ni Godfrey Muteria, mimi ni mkaaji wa Isiolo. Tuko leo kwa sababu ya leo tuko hapa sababu ya kuya kuendorse Mwenda akuwe kiongozi yetu political leader.
Mimi ninaitwa David Kimathi. Ninashukuru kwa sababu ya nafasi ambayo nimepata siku ya leo. Kunao wimbo wa Kimeru unaoimba twararia enkurumania mwendo kwa naikwere naikwere twararia nkurumania mwenda ikwa naikwere naikwere. Yule ajui maana hiyo wimbo aende ataulize, ataelezewa. Siku ya leo tulikuwa tumekutana hapa kama jamii kwa sababu na sisi ni Wameru, na leo tulikuwa tumekuja kukubaliana kama atakubaliwa, na zote kwa umoja tumekubaliana apewe hiyo nyadhifa. Tumekubaliana, tumekubaliana. Wakati tumekubaliana Mwenda akaweza kupewa nyadhifa, hata kwanza hajaweza kusema kana kwamba atasimama 2027. Kama atasimama tutajua. Ile kitu tu tumesema ni kama vile Wajaluo juzi walipea Odinga Junior kuwa msemaji wa familia ya Odinga baada ya mzee kuondoka. Ndio tumepea huyu kijana wetu akaweze kuwa akisimama kwa kuzungumza kwa ajili kwa niaba ya jamii, kwenda kuzungumza kule mbele, akaweze kuwa daraja. Huu tu kwa ufupi ni daraja kwetu, tukaweze kumtumia na hata nyinyi mkaweze kumtumia. Tumemkubalia. Tumemkubalia. Hayo mengine, wale ambao wanatafuta kiti cha ubunge hasa katika jamii yetu, tungependa kusema ya kwamba hatujaidhinisha Mwenda kama kupigania kiti akiwa peke yake. Itakapofika hiyo siku utakuja tuelezee sera zako, tutaangalia tuone kama tutakubalia ama kama tutakubalia Mwenda yule tutataka, ndio jamii itasonga pamoja na yeye.